Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikiwa leo ni Jumapili ya mwisho kwa mwezi huu wa 10, lakini pia hapa Zawiyani Firdaus Dua Center, jambo kubwa ambalo hili linaenda kutokea muda mchache ujao. Nyuma yangu kama hivyo ambavyo unaona, asilimia kubwa ya tulionao hapa ni wakina mama, ni maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ikiwa ni maulidi ya kwanza kabisa kuandaliwa na taasisi ya Firdaus Dua Center chini ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Kama hivi ambavyo unaona, hii ni maandamano ya Zafa haya tulikuwa tunatokea hapa Zawiyani Firdaus Dua Center kuelekea baadhi ya maeneo ambapo tutafika, Mwandege, Vikindu na maeneo ambayo tutaongozwa na viongozi wetu. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni maandamano haya ya Zafa kutokea hapa kuelekea sehemu ambapo ndipo tutafika. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko Director Vasha Kono la Jini Subiani. Mimi ni Alhabib Mungia Baby Face, sura ya kitoto, kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakuletea hatua kwa hatua yale yote ambayo yameandaliwa. Endelea kuangalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Muhammad Rasulullah. Ilibidi hapa OCD wa wilaya hii ya Mkuranga awepo, lakini yuko katika masuala ya maandalizi ya mtihani siku ya kesho ya form 2. Amenipa kijana, sema la ilaha illallah, na viongozi mbalimbali mkuu wa wilaya, mbunge pia tutakuwa naye hapa, semeni inshallah. Amenipa kijana, huyu kijana ni trafiki. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Hatuhitaji yule kashachana, maskini ya Mungu.
Na mtazamaji, ni maelekezo haya ambayo yanatolewa na mkurugenzi wa Firdaus Dua Center kama hivyo ambavyo yanaendelea kutolewa kwamba hii ni zafa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokea hapa Firdaus Dua Center Kongowe kwa Mkorea kuelekea eneo ambalo tutakuwa tumefika. Lakini maelekezo ambayo Dr. Sheikh Sharif Firdaus anayatoa ni kwamba msafara huu wa zafa utaongozwa na wana usalama, askari wa usalama barabarani tutakuwa nao, lakini pia walinzi wakiwa ni wengi kuhakikisha kwamba majambo haya yanakwenda katika misingi ambayo haimbugudhi mtu mwingine. Ni sherehe tu ya mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikiwa zinaendelea kufanyika, na nimekwambia awali kwamba haya ni ya kwanza kufanyika katika eneo hili la Firdaus Dua Center. Lakini pia nimekwambia watu ni wengi wakiwa wametoka maeneo tofauti tofauti wamekuja hapa, lengo kujumuika pamoja na wana Firdaus wote kwa pamoja. Mmoja ni niko na mwalimu wangu hapa kutoka Madrasa Shamsia kule Temeke. Labda ustaz, asalamu alaikum.
Waalaikum salamu, hali yako bwana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Firdaus Dua Center na ni ya kwanza haya kufanyika. Umelionaje hili tukio?
Mimi binafsi limenistaajabisha na limenifurahisha sana kwa sababu sijawahi kutokea kwenye tukio kama hili. Nimefika nimepata fadhaha kubwa, lakini nimefurahi katika moyo wangu. Sikutegemea kama nitakutana na hali kama hii. Nilikuwa najua kwamba tumealikwa katika maulidi tu kwa muda mchache, lakini alhamdulillah, kumbe kuna maandalizi makubwa sana ambayo yamefanywa na hii Firdaus Foundation. Kwa hiyo binafsi nimefurahi sana, mimi na ndugu yangu hapa Bwana Omar Kigomba tumefurahi sana.
Labda katika kuadhimisha mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini wito wako sasa kwa wengine ambao labda na wao wanatamani kufanya jambo kama hili?
Tupambane tuende sisi na mtume mpaka kiama. Tusimwache mtume kwa sababu mtume ni wa kwetu kinamna yoyote, si tumwadhimishe. Tufanye kila hali ya kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Anasema tuendelee kupambana na mtume, sisi na mtume mpaka kiama. Lakini pia namuona Ustadh Omar tuko naye hapa, yeye akiwa ametokea sehemu ambayo wenyewe wanaita Kiumeni, Temeke kule. Tuko na Ustadh Omar, asalamu alaikum.
Wa salama tu, vipi hali bwana?
Sheikh, umelionaje hili tukio hapa?
Ai, tukio bwana adhim sana.
Ndio.
Tukio adhim, jambo kubwa. Mimi nimefurahi sana kuna mambo kama haya.
Nyinyi Shamsia mnafanya pia kama hivi?
Tunafanya ndo mambo mazuri kama hivi tunafanya. Tunafanya na tupakuta ile jambo liko hivi na sisi tumezidi kufurahi. Tumefurahi kweli kweli, jambo zuri. Jambo zuri tunajua alhamdulillah Mwenyezi Mungu afanye nyepesi jambo hili. Tumefurahi sana sana.
Na leo kwa namna kipekee hapa tunaona tukiongozwa zaidi na kina mama, ndio wenye jambo lao. Sisi tupo tu katika kuwasupport wao kuhakikisha kwamba tunawasimamia, kwa sababu mwanaume anatakiwa awe kiongozi. Lakini hii upande kwamba wakina mama ndio mpwashavu leo, unalionaje upande wako?
Jambo unajua kila sehemu inatakiwa wote tujumuike.
Ndio.
Angalau kina mama hawezi kuongoza na bila peke yake, akajiongoza peke yake, lazima ina mwanaume. Ndio tukaambiwa rijalu kawamuna.
Ala nisa. Jambo lote likiwa na mwanamke basi je mwanaume yuko mbele.
Kwa kumalizia wito wako.
Ndio, wito wangu mimi nasema Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na jambo zuri na liendelee, mtume na sisi, sisi na mtume.
Mtume na sisi, sisi na mtume, ni mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukitokea hapa Firdaus Dua Center. Lakini namuona gwiji huyu Gogol Bahari akiwa yuko pamoja nasi katika eneo hili. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhabibi Mkumba, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, uko Nigeria leo?
Naam, siku moja moja na hasa siku adhimu kama hizi, basi ni lazima kidogo uwe na mabadiliko. Wamezoea kuona t-shirt na jinsi.
Katika watu ambao wanamfahamu Firdaus, wewe ni mtu ambaye unamjua kindakindaki. Wakati anaanza kufanya dua ukiwa unambeba kwenye mabega yako. Jambo hili analifanya siku hii ya leo, unaliona likoje?
Kwanza anapaswa kupongezwa. Ni jambo kubwa na ni jambo zito mno, hususan kwa mtu wa mfano wake yeye. Ni muhimu sana kulifanya jambo hili kwa sababu hili ni jambo kubwa. Tunakwenda kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo ujio wake yeye katika huu mgongo wa ardhi imekuwa nusura kwa waja, imekuwa amani kwa waja, lakini pia imekuwa fursa nzuri kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo Dr. Sheikh Sharif Firdaus kulifanya hili, kwanza anadhihirisha kwamba yeye ni mtu wa Mtume. Hili la kwanza, lakini pili anadhihirisha kwamba yeye ana uwezo mkubwa wa kuupigania, kuutangaza na kuueneza Uislamu, kwa sababu wengi hawajui nani Muhammad wasiokuwa Waislamu. Leo napofanyika hili wanajua kwamba hakika Dr. Sheikh Sharif Firdaus kwanza ni sharifu kweli kweli, lakini pili anatambua umuhimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Labda kwa kumalizia, nini wito wako sasa kwa jamii nyingine?
Wito wangu kwa jamii, kila Muislamu ambaye ana fursa kulifanya hili, basi ni muhimu sana kulifanya, kwa sababu Mtume anasema unapomswalia wewe mara moja na kuswalia mara 10. Sasa ukikusanya maelfu ya watu kama hivi wote wakamswalia Mtume na wewe ndiye sababu ya wao kukuwepo, una fadhila kubwa mbele ya Mola wako. Kwa hiyo na wito wangu tulienzi na tuendelee kulifanya sana hili.
Nikushukuru.
Asante sana.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivi ambavyo unaangalia watu wakiwa ni wengi kweli kweli, lakini mabango haya yakiwa yamebebwa kwamba pamoja na hili ambalo litafanyika, pia dua kubwa kabisa ya kumwombea mama yetu kipenzi namba moja wa nchi yetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan, dua kubwa inafanyika kwa niaba yake. Lakini wana Firdaus kama hivi ambavyo unaona. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Tufahamu jina lako?
Fatma binti Salim.
Fatma, umetokea wapi? Shusha kidogo hivi.
Mtongani.
Umekuja hapa na huu ujio kwamba nyinyi leo wanawake ndio mmepewa kipaumbele. Naona kwanza mmependeza mashallah na maabaya haya mlikuwa mmeyavaa. Mmelionaje tukio hili kwa hapa Firdaus Dua Center?
Nzuri sana, linapendeza.
Nini unawaambia kina mama wenzio ama wanawake wenzio?
Nawakaribisha sana katika tukio hili na pia hata kwenye matatizo yetu, maradhi, tusikate tamaa, kwa Mungu ndio sehemu sahihi. Na pia tunamuombea mama yetu Samia Suluhu Hassan dua, Mungu tutamlinda kwa dua.
Nikushukuru. Tunamwombea mama yetu kwa dua, lakini pia tutaendelea kumlinda kwa dua. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Tufahamu jina lako na umetokea wapi dada?
Naitwa Doto, natokea Mtoni kwa Azizi Ali.
Umetokea Mtoni, umekuja hapa na hali kama hivi ambavyo unaiona leo, mmepewa kipaumbele hapa Firdaus Dua Center. Nyinyi kina mama ndio mtaendesha kila jambo. Unalionaje hili?
Naliona ni zuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu atuendeleze kutujali ya kuhudhuria katika dua hii. Atuepushe na maradhi, atuondoe maradhi tulionayo mwilini, maana wanawake tuna maradhi makubwa sana. Maana tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie.
Nikushukuru sana.
Amin.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni matangazo haya moja kwa moja tukitokea hapa Zawiyani Firdaus Dua Center kuelekea Mwandege, Vikindu, lakini pia pale ambapo tutafika. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na barabarani kama hivi ambavyo ukiangalia upande wa barabarani, wana usalama wamejipanga sehemu zote, wana usalama wamejipanga idara zote kuhakikisha kwamba hawa wakiingia barabarani basi hali inakuwa ni nzuri toka wanaanza mpaka wanarudi, kama hivi ambavyo unaona wameshikilia vibendera hivi ambavyo vina alama nyekundu kwamba gari pita, gari subiri kidogo, kuhakikisha kwamba Firdaus Dua Center siku ya leo tumejipanga vyema katika adhimisho hili la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauti unaisikia ni sauti ya Jemedari Alhabibu Mungia, baby face, sura ya kitoto. Nyuma ya kamera yuko director Vasha, kono la jini Subiani. Msimamizi wa haya ni Heri Mpinga Shari, mtoto wa mama ntilie mboga saba zote za majani. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ndio, ni siku kubwa, Jumapili kubwa yenye nuru, yenye baraka kubwa sana ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa hapa makao makuu ya Dua Afrika Mashariki na Kati kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, ambapo ni zafa, ni safari ya zafa hiyo ambayo inaanzia hapa kituoni, kituo kikubwa kabisa cha Dua Afrika Mashariki na Kati kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri hapa hapa makao makuu ya Dua Afrika Mashariki na Kati kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Huyo unayemwona hapo anayeongoza hii zafa ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri mwenyewe, daktari huyu mwamba kabisa ambaye anaongoza kituo kikubwa cha Dua Afrika Mashariki na Kati hapa hapa katika kituo hichi kikubwa kabisa cha Dua Afrika Mashariki na Kati. Ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ambaye anaongea, anazungumza hapa sasa hivi hapa hapa kituoni kikubwa kabisa cha Dua Afrika Mashariki na Kati. Mwamba huyu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiongoza hii safari ya zafa kuelekea Mwandege, kuelekea Mkuranga huko ambapo kila mtu amejitolea, watu wameshika mabango yao makubwa kabisa ya Mama Samia ambayo yanaashiria leo kufanyika kwa dua kubwa kabisa ya kumwombea, kuliombea taifa letu, pia kumwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan hapa hapa kituoni, kituo kikubwa kabisa cha dua Afrika Mashariki na Kati, ambapo daktari huwa anaongoza dua zake hapa hapa, na leo imekuwa ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam makubwa. Na leo wanaongoza au wanaoratibu shughuli hii kubwa kabisa ni wakina mama wanawake ambao wamejitokeza hapa katika maeneo haya ya Kongowe kwa Mkorea. Kitu kikubwa ambacho cha kufurahisha leo ni dua kubwa la kuiombea taifa letu na kumwombea mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan hapa hapa katika kituo chetu hichi kikubwa cha dua. Lakini leo pia wageni wengi sana watakuwepo hapa, wageni wengi sana, watu wazito, wageni wengi sana ambao wameshaanza kuja, wageni wameshaanza kuingia hapa, wameshaanza kuja maeneo haya, mashehe wakubwa pamoja na watu wakubwa, waimbaji wakubwa kasida watakuwepo hapa leo katika sehemu hii hapa makao makuu ya dua Afrika Mashariki na Kati. Namuona Sheikh Mazinge, Habib Mazinge, profesa huyu namuona hapa pia yupo kwenye gari akiwa anaongoza hii zafa kuelekea huko, kuelekea Mwandege, kuelekea Mwandege. Kumbuka watu wameng'aa kabisa, wameshikilia mabango yao, mabango ambayo yanamuonesha picha kubwa kabisa, inamuonesha mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nyimbo ni moja tu, wote tunalia na Allah, wote tunambembeleza Allah. Na zafa hii ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanasema la ilaha illallah, la ilaha illallah. No, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa anaongoza duru hii, anaongoza zafa hii kuwahi kutokea. Ni mara ya kwanza maulidi ya kina mama, maulidi ya wanawake, watu wamefurahika, watu wamefurahi sana kwa sababu ni mara ya kwanza wakina mama hawa wanafurahia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anayoongoza mwamba mwenyewe Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri hapa hapa makao makuu ya dua Afrika Mashariki na Kati, ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri mwamba huyu leo ameamua kuongoza wakina mama kuelekea katika zafa kubwa kabisa. Watu wanatembea. Ikumbukwa kuwa zafa ni mazoezi, zafa ni mazoezi pia. Leo tutaona nani ana uzito ule wa mazoezi, nani ataishia kati, kwa sababu daktari pia ameandaa magari kwa ajili ya watakaochoka. Nimekutana na dada yangu hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Habari yako?
Salama.
Vipi, mbona kama umechoka mapema hivi?
Sijachoka bwana.
Dada anasema bado hajachoka na bado safari inaendelea, na ndo kwanza mapema, ndo kwanza asubuhi. Hapa ni maeneo ya Kongowe haya, tunaelekea Mkuranga. Kwa mujibu wa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri anasema tunaelekea maeneo ya Mkuranga, tunaelekea maeneo ya Mkuranga kufanya hii zafa, kuendeleza hii zafa, kuendeleza hii zafa kubwa kabisa kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Mambo ni makubwa, mambo ni mazito, mambo ni mazito kabisa ambayo yanafanyika hapa maeneo haya ya Mkongowe kwa Mkorea, lakini tunaelekea maeneo makubwa kabisa. Hili ni dufu ambalo wanapiga wakina mama. Hebu tuendelee kusikiza kidogo. Kubwa kuliko hii ni kubwa kuliko hapa hapa, hii ni kubwa kuliko kutoka katika kituo kikubwa cha dua Afrika Mashariki na Kati kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Kubwa kuliko ni dufu. Namuona kameramani wangu naye amefurahi kweli kweli. Director Vasha naye anaserebuka hapa hapa. I say ni hatari sana. Jambo kubwa ni kumfurahia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mazazi ya Mtume kutokea katika kituo kikubwa cha dua Afrika Mashariki na Kati.
Naam, ni kubwa kuliko, nimesema kubwa kuliko kwa sababu jambo ni moja tu, jambo la kinchi hili kutokea katika kituo kikubwa cha dua Afrika Mashariki na Kati. Wakina mama wamefurahi kweli kweli, unaona wameshikilia picha ya Mama Samia, wamefurahi kweli kweli. Mama, asalamu alaykum.
Alaikum salamu.
Hujachoka?
Sijachoka bado.
Unaonaje hali ya kuelekea Mwandege kwenye zafa ya Mtume Muhammad?
Naona furaha sana kumshangilia Mtume Muhammad.
Furaha sana. Na naona umeshika picha ya Mama Samia hapo.
Ndio. Ndio.
Leo tunaliombea taifa dua pamoja na kumwombea Mama Samia.
Ndio.
Unaisikiaje?
Najisikia amani sana.
Unajisikia amani sana. Tuendelee kufurahia hii sherehe kubwa kabisa ya kumwenzi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuendelee kusikiza dufu. Naam. Hapa jambo ni moja tu siku ya leo, jambo la kitaifa ni moja tu siku ya leo ya kumfurahia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuenzi kwa mazazi yake, mazazi makubwa kabisa ambayo leo shughuli kubwa inaratibiwa na wakina mama na wanawake, ambapo wanaratibu shughuli hii kubwa kabisa kuelekea Mkuranga. Kwa mujibu wa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri Mwamba, huyu amesema tunaelekea Mkuranga tukitembea kwa miguu, bi maana ya mazoezi. Zafa ni afya. Zafa kwa lugha nyingine tunasema ni afya, kwa sababu watu wakiwa wanazungumza, watu wakiwa wanatembea, wakiwa wanaimba, wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa makao makuu ya dua Afrika Mashariki na Kati.
Allah la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Allah la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu jalie nchi yetu amani. Allah la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allah Allah la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Rais wetu rais.
Mjalie rais wetu Mama Samia kuongoza nchi hii na kujalia nchi isitoweke amani, tupate kumwabudu Mola wetu.
Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha
Na leo tuko kwenye mazazi ya kusherehekea kuzaliwa mtume wetu Muhammad, mtume wa viumbe vyote, mtume wa watu wote duniani, mtume mwenye kuombea watu siku ya Kiyama.
illa Allah Muhammad Rasulullah. La illa Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Tunaombea dua mashehe wote, Mwenyezi Mungu awape afya, awape uzima Waislamu wote na wale wasio Waislamu.
Muhammad Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Allah atuongoze katika njia yake iliyonyooka na atukinge na mabalaa. Leo tuko katika mazazi ya kusherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Illa Allah Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Jua ni kali sana, lakini tunatoka Kongowe tunakwenda Mwandege na kurudi.
La ilaha Muhammad Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Yote ni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.
Illa Allah
Alhabibi Mazinge, profesa huyu. Profesa Mazinge, leo tumeshangaa kukuona mapema, jua linawaka, lakini ukasema siwezi kwa sababu ya mtume.
Kwa sababu ya mtume, kwa sababu ya mtume, kwa sababu ya mtume na mapenzi sana na mtume,
Sawa, mwitikio huu, lakini umeona wakina mama wengi na daktari amesema leo wanaoongoza hili duru, wanaoratibu wakuu ni wakina mama, na wakina mama umeona mwitikio mwingi kama huu, unauongeleaje?
Muhammad Rasulullah. Amani. Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
kwa sababu wakina mama hawa wakitaka jambo linakuwa, wakikataa jambo haliwi. Ni kuwaombea dua tu Allah awahifadhi hawa ili Mwenyezi Mungu aweze kutunusuru inshallah.
Sema uko jamani. Muhammad Allah la ilaha illa Allah
Sawa, ili Mwenyezi Mungu aweze kutunusuru.
Naam, naam.
Profesa Mazinge, bado nina wewe, lakini leo hii umeona ni siku kubwa kabisa, tunamuenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah la ilaha illa Allah Muhammad Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah.
Daktari ameenda jambo kama hili, unaona, kwa sababu tushazoea jambo kama hili Ijumaa, Alhamisi, Jumapili, unaona hali ikoje kwa upande wa siku kama leo Jumapili?
Ni safi vizuri, kwa sababu jambo ni la Mungu na kila mwenye hofu na Allah atakuja kwenye jambo hili, kwa sababu muda wa kuishi duniani ni mchache.
Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu tujalie salama.
Hapa tunatembea na Mwenyezi Mungu atuandikia thawabu na malaika wake Na tunamuomba Allah atufanyie wepesi, atulipe yale ambayo anatarajia kutulipa, na mwisho sote atupe mwisho uliokuwa mwema.
La ilaha illa Allah
Lakini wazungumzie watu ambao wanaobeza harakati za Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, unawazungumziaje? Kwa sababu tumeona watu wanabeza sana harakati zake hizi.
Mimi hiyo tena siwezi kuzungumza kwa sababu leo ni siku ya furaha kwa ajili ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo mambo hayo yameshapita, kwa hiyo tugange yajayo, kwa sababu Waislamu tunasameheana, ni kuombeana dua tunapokosea, basi tunaambiana kwa sababu ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mbora kuliko Allah. Mwenyezi Mungu anasema mbora wetu ni yule mcha Mungu. Naam.
Mbora wetu ni yule mcha Mungu. Profesa Mazinge ndo anazungumza hivyo, anasema Waislamu tumeumbwa kusameheana, na kama watu wazima tunaojua tunaojenga nyumba moja basi tusameheane.
Naam.
Ndio.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana wewe Profesa Mazinge amemaliza kusema hivyo. Tusameheane kwa yote yanayotokea na maisha mengine yaendelee, na tuendelee kumwenzi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, unasikia sauti yake hiyo, ambaye anaongoza dua hilo au anaongoza haya, anaongoza hii zafa kuelekea katika maeneo yale ya Mkuranga. Tunaelekea Mkuranga, zafa hii ambao tumetokea maeneo ya pale maeneo ya Kongowe kwa Mkorea, tunaelekea Mkuranga hapa. Tumeona watu ni wengi sana, tumeona mambo yamekuwa ni makubwa sana, watu ni wengi sana, wakina mama, wakina dada, wadogo zangu, wazee pia tunaona wengi sana. Tuendelee kusikiliza zafa hii ambayo watu wanaendelea kumshangilia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuma ya kamera ni Mvasha, mimi naitwa Heri Mpinga Shari, shukrani. Naam, zafa ni afya, tunaambiwa kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zafa ni afya, na ndio maana tunatembea umbali mrefu kabisa. Tumetoka kule tunaelekea kule, tunaelekea mbali zaidi, bi maana ya tukimtaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam lolote linawezekana. Hatuwezi kusema tumechoka, hatuwezi kusema hapana tunasikia uvivu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna uvivu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afya ni tele kabisa, afya ni tele. Naam, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni raha kabisa, na raha hii unaipata sehemu moja tu kwa siku ya leo, siku ya Jumapili. Ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo unaambiwa zafa ni afya, na ndio maana tumeambiwa tufanye mazoezi. Mazoezi ni afya, si mazoezi pekee, hata kumkimbilia Mtume Muhammad ni afya pia. Na ndio maana leo unaona wakina mama wameacha kazi zao, wakina baba, wazee, watoto wameacha shughuli zao mbalimbali, wanakwenda kwenye zafa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaambiwa tunakwenda mbali zaidi, tunakwenda Mkuranga. Tumetokea maeneo ya Kongowe, tumetokea Kongowe tunakwenda Mkuranga. Mkuranga ni mbali zaidi kuwahi kutokea. Kila mtu kachoka, lakini si kwa maana kuchoka kwa hasi, kachoka kwa uchanya, kwa sababu tu ya kumkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaona haya, tunaona aibu. Hii unaona picha ni kubwa kabisa. Hii imeandikwa Masharafi Firdaus Dua Center, kituo cha kulea na watoto yatima. Dua maalum ya kuliombea taifa letu amani na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni siku ya leo, na unajua leo mazazi haya yanaongozwa na kuratibiwa na wakina mama, na wakina mama wenyewe wakiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais kipenzi kabisa wa Tanzania, rais kipenzi kabisa wa nchi ya Tanzania. Hapa tumepata baraka kubwa kabisa ya kuongozwa na mwanamama, na unaona kabisa wanamama kama hao wakiwa wanamfurahia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni raha sana, ni raha kwa kweli. Jambo hili limekwenda kwa ukubwa, jambo hili limekwenda kwa raha kabisa hapa katika maeneo haya ya Kongowe. Jambo ni moja, kila mtu anamfurahia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh bwana, ni hatari kabisa, ni hatari kabisa. Alhabibi Mungia, popote ulipo, Alhabibi Mungia, hebu tokea kidogo unisaidie na mimi nipate kunywa maji kidogo. Maana tunaambiwa mazazi ya Mtume ikiambatana na zafa ni afya, zafa ni afya, na ndio maana unaona watu wanakimbia, watu wanatembea kuelekea pale Mkuranga. Lakini Mkuranga pia tukielekea pale tunarudi tena huku huku, tunarudi tena huku huku tulipotoka, bimaana ya kumwenzi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni raha kweli kweli, ni raha kweli kweli ambayo imepatikana kwa siku ya leo. Nchi imesimama, bimaana ya jambo ni moja tu linalotokea hapa maeneo ya Kongowe kwa Mkorea, kituo kikubwa cha dua Afrika Mashariki na Kati. Jambo ni moja tu siku ya leo, siku kubwa kama Historia inakwenda kuandikwa siku ya leo Jumapili kubwa kabisa ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Firdaus TV pekee. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa hapa Kongowe kwa Mkorea. Mambo ni makubwa kabisa, mambo yameshaanza kutaradadi tukiwa katika zafa maalum, zafa kubwa ambayo imeratibiwa na wanawake siku ya leo. Kwa mujibu wa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri amesema waratibu wakuu ni wanawake, lakini mpaka wanaume pia wapo kwa wingi sana, wote wamekaribishwa. Lakini pia kitu kikubwa kabisa cha kushangaza, kitu kikubwa kabisa ambacho anakifanya leo daktari ni kuliombea taifa letu Tanzania pamoja na mama yetu mpendwa kabisa Mama Samia Suluhu Hassan SSH. Siku ya leo bi maana ya nchi yetu imetulia, nchi yetu ipo katika amani kabisa na iendelee kuwa na amani. Inahitaji dua kwa wingi kabisa kwa masharifu kama hawa. Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ameratibu jambo kubwa kabisa ambalo watu wengi
Barabara zimefungwa masaa mawili kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Nyosha nyosha nyosha. La la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Allah la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Chukua Muhammad Rasulullah. Mabango siani, mabango juu, mabango. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ilaha illa Allah.
Illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
La illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mwamba huyu hapa. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Punga mkono, punga mkono. Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Allah La la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Usijiulize, ni Mungu tu jamani, Mungu. La la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Jamani, sio mimi, ni Mungu. La la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu mjalie rais wetu Mama Samia. La la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Amiri wa wahadhiri Shamazinga huyu hapa. Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Asante sana, asante sana. Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Barabara zimefungwa. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Allah la ilaha Illallah Muhammad Rasulullah.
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 Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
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 Sheikh Uwesu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sema Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mwamba huyo hapa. Muhammad Rasulullah. Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah la ilaha illallah Sheikh Abdul Qadir Waliyullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Allah Sema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Allah la ilaha.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hapa tuko shule ya msingi Mwandege, na kama hivi ambavyo unasikia madadi ya Jailani hayo ambayo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri mwenyewe anaendelea nayo. Ni kama vile awali nimekuambia kwamba haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kituo cha Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea, na ni zafa hii ambayo imeanzia pale Firdaus Dua Center, tumekuja mpaka hapa shule ya Mwandege ambapo tuko hapa, dhikri kama hii ikiwa inaendelea, lakini watu ni wengi ambao tuko nao humu kama vile ambavyo unawaona unawasikia. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikuache kidogo kwanza usikize madadi ya Jailani. Na mtazamaji, ukiwa unaendelea kuyashuhudia haya kupitia hapa Firdaus TV, na awali kwamba tuko eneo hili la shule ya msingi Mwandege. Ni madadi ya Jailani haya Twarikatul Kadiria, kama hivi ambavyo unawasikia wa mama hawa wa baba, lakini yote basi wakiongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Tuko eneo hili kwamba haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vipeperushi vikiwa ni vingi mashallah. Firdaus Dua Center, Mama Samia, Mama Samia. Ikumbuke kwamba leo Mama Samia Suluhu Hassan.
Wa Firdaus TV tulianzia hapa na mpaka sasa tumerejea eneo hili kama vile ambavyo nimekuambia, tumeweza kutoka eneo hili la Kongowe, Mwandege na baadhi ya maeneo ambayo tumeweza kufika.
Salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Nimekwambia awali kwamba haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hapa Firdaus Dua Center ni kwa mara ya kwanza jambo hili linafanyika.
Inshallah wale ambao hawajaswali tukasalini inshallah.
Niko sanjari na mchambuzi wangu Heri Mpingashari ambaye niko naye hapa kidogo, alau tuweze kuzungumza walau kwa uchache tu.
Tukasalini ili tuweze kuanza jambo inshallah. Tusalini inshallah.
Heri Mpingashari,
Kabla ya kuingia kwenye ratiba,
unaona watu wakiwa wamechoka, hata daktari mwenyewe namuona amechoka kweli kweli. Kwanza dokta, pole sana.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullah.
ili tuweze kuingia katika ratiba
Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah, wallahi tumetoka katika zafa ya kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maandamano haya yalikuwa ni maandamano ya lakini pia ni maandamano ambayo yalikuwa yameambatana na dua ya kuweza kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan katika makubwa anayoyafanya biaunillah subhanahu wa ta'ala.
Alhabibi Mpunga, na kuona huko kaka yangu Sema Milango, hakikisha unatokea watu
Na leo wanawake wamekuwa ni wengi na kwa mujibu wa taarifa zako ndio wenye jambo lao. Kwa nini imekuwa hivi Sheikh?
watoto
Wanawake wakinyoka basi wanawake tunasema wallahi sifa zao nikisema sana nitaharibu.
kama hujajiandaa kwa ajili ya maulidi usikae, ingia
Wallahi wakina mama na appreciate wamekuwa ni wengi sana alhamdulillah. Na mimi ni kipenzi chao, ni mtoto wao, mjukuu wao, shekhi wao, sharifu wao, ala kulli hali wallahi viwanja vimependeza. Lakini pia nitoe shukurani kwa OCD wa wilaya ya Mkuranga, lakini kwa mkuu wa mkoa wa Pwani na viongozi mbalimbali wa chama na serikali wametupa sapoti, Mheshimiwa diwani, japo kuna vikao mbalimbali vinavyoendelea vya kiserikali, lakini alhamdulillah, wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, jambo limeenda vizuri sana.
Sharifu, huu ni muda kidogo wa kupata rakaa, muda wa dhuhuri huu. Baada ya dhuhuri jambo linaanza. Nini wategemee watu ambao sasa wanaona matangazo haya?
Wategemee dua kubwa, lakini pia wategemee kusikia maneno mazuri, kwa kusikia maneno mazuri kutoka kwa wahadhiri mbalimbali waliofika, baba yangu mlezi wangu Sheikh Habib Osman Mazinge, mwalimu wangu Sheikh Rajab Salim Juma Al-Kusheri, Ustaz Juma Sadik Nyogori, wahadhiri mbalimbali wamefika alhamdulillah, lakini pia na mashekhe mbalimbali wa wilaya na wa mikoa wapo hapa, na wazee madaruesh kama hawa pia wapo alhamdulillah, jambo limeenda vizuri kabisa alhamdulillah.
Nikushukuru Sharifu. Nenda kapumzike.
Asante inshallah. Inshallah.
Mtazamaji wa Firdaus TV, huyu ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akihitimisha hivyo uchovu huu alionao kwamba nikwambie tu kumalizika kwa hili ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa Kongowe kwa Mkorea, kituo cha Firdaus Dua Center. Tuingie tuangalie kidogo kabla asija kuhitimishia. Mara tu baada ya kuongea na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, na hapa ndipo eneo ambalo mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatafanyika mchana huu mara tu baada ya kumalizika kwa swala ya mchana, swala ya adhuhuri.
Hakikisha kila mmoja anakaa sehemu yake kwa utaratibu ambao amepangiliwa.
Pembeni kama hivi ambavyo unaona hawa wana Firdausi wakiwa wamekwenda na sare zao maalum ambao wao wameamua wawe hivyo wana Firdausi.
Nimesema maimamu, mashallah, Sheikh Sharifu anatoka kwenye dhafa anachuja jasho.
Nikwambie tu haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tumekutana hapa, yakiwa haya ni ya kwanza kabisa kufanyika ama kuandaliwa na kituo hiki cha Firdaus Dua Center.
Sheikh Mkumba Joho limeloa, anasema ukiona msuli umeloa ujue kuna nguo nyingine haitamaniki.
Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hakika wewe ni bora zaidi kuliko sisi.
Naomba kwa kuzingatia protocol, kwa kuzingatia utaratibu, maimamu, wahadhiri, mashehe ndo ambao watahusika huku mbele.
Hakika ya kwako tunafanyia kazi, ya kwako tunayaheshimu. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Mimi ni Alhabibi Mungia, baby face, sura ya kitoto.
Ukijua wewe sio muhadhiri, sio imamu, huku mbele usikae, kaa pale, kila mmoja akae sehemu yake.
Msimamizi wa haya ni Heri Mpingashari. Mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 2024 miladia.
Wasanii wa kasaida naomba waje huku.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, wakati sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.